Malizana na mtoto.
Hebu ngoja kwanza.
Wacha kwanza.
Ngoja. Ngoja, hebu lete simu.
Wacha kwanza tumalize message.
Ngoja, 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 ngoja.
Tumalize message.
Nisikilize, ngoja nisikilize. Hii simu ni ya mke wangu, sawa?
Ni sawa, ni ya muda.
Nipe nisome hii simu.
Wacha kwanza, angalia, angalia.
Nipe hii simu nisome hii message.
Tuangalie pasi na wewe.
Ah.
Tuangalie kwa simu, unapasua simu, unapasua simu. Ah, sio hivyo. Ai, director.
Wewe ndio unaweza.
Sana na huyu.
Wewe tulia bwana.
Ah, si mimi nasoma message nawe.
Tulia. Tulia. Kwanza haya
Sijui, wacha kwanza atuambie alikuwa amepeleka mtoto wapi?
mimi nafikiria unafanya mambo. Mtoto kwa mtoto kwa mtoto kwa napiga kwa mtoto kwa mtoto kwa.
Amepeleka mtoto wapi? Wacha kwanza kupiga, wacha kwanza kumpiga.
Tulia. Wewe tulia.
Wacha kwanza tuangalie.
Nimekwambia tulie, tulia.
We, sio hivyo. Sio hivyo. We. Hello my fans. Na wasalimu wa mjambo. Sisi hapa tuko jambo kabisa, tuko tunashukuru Mungu. Siku ya leo nimekuwa nikipita pita hapa kidogo huko nyuma, kuna mahali kazi ilikuwa inaendelea, nikasema wacha nipitie hapa, kuna kanjia kako hapa kadogo, nipasue hivi nifike kule barabarani mahali kuna gari. Sasa nikakutana na hawa jamaa. This a couple by the way. Hawa ni wapenzi. Nikasema wacha tujaribu kwanza tufanye ile kitu, tuwasanitize, tuhakikishie hawa wote kuwa nani anachiti mwingine. Kama hakuna mwenye anachiti mwingine, basi niliwapromise zawadi yao hiko. Ndio manake nimesimama hapa na wao wakati huu. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nishaongea pamoja na wao, ni sawa tu majina yao, lakini ningependa waweze kuongea wakuambie wewe ambayo unatutazama wanaitwa nani. Dada, tuanze na wewe, unaitwaje?
Naitwa Emma Mgandi.
Anaitwa Emma Mgande. Wow, jina safi kweli. Jina la mapenzi kabisa. Nashukuru. Na wewe?
Ah, mimi kwa majina yangu unaitwa Samshi Mgandi.
Anaitwa Shamsi Mgande.
Sa.
Samshi.
Ya, Samshi.
Ah, unajua mimi Mkisii bwana. Hii majina magumu. Anyway, napenda sana penye mnaonekana bwana. Anyway, salimia watu huko. Unajua nimewaambia hapa tuko na Amanya Media, tunaonekana mbali sana. Hebu salimia watu, maana kuna watu huko nje kabisa.
Hai, natumai mko salama. Mimi kama Samshi Mgandi niko sawa, ni mzima hadi.
Wow, asante sana. Haya, na wewe dada, tuangalie hivi, tuangalie hivi ndio director aweze kuichukua vizuri.
Naam.
Salimiana, salimiana, salimiana.
Hai.
Familia, si hata useme familia.
Familia mjambo.
Haya, familia hawajambo. Haya, nashukuru bwana. Ningependa kwanza Shamsi, si unikubalie niwe hapa katikati ili niweze kunasa sauti zenu vizuri. Hapo simchukui mahali, songea tu hapa.
Au sema unataka kumgusa mtoto mrembo?
Ah, sitaki kumgusa, ni mrembo naona. Karibia hivi dada Emma, kamera aweze kukuona vizuri. Hata wewe uweze kuwa hivi bana, sikunyang'anyi mimi, sikunyang'anyi.
Sawa bana, sawa bana.
Haya, Emma, tuanze na wewe. Hebu tuambie unaonaje huyu, yaani tumuite boy child. Ako sawa?
Yuko sawa.
Yuko sawa? Mbona hakuna shaiki, si sauti kidogo?
Yuko sawa.
Yuko sawa. Wow, hiyo sasa shaiki ndio nataka. Haya, na wewe mrembo vipi?
Huh?
Unamwonaje huyu mrembo bana? Si ni wako?
Ah, mrembo kama unavyomuona mwenyewe ni mrembo na jina lake la virembo.
Eh.
Yaani hivi unavyoniona hata tukiwa kwa nyumba, basi nikikosa kioo tunamtumia yeye kujiangalia.
Hiyo tayari iko.
Bana.
Wow, unampenda
Sana nampenda sana sana sana.
sana sana.
Yeye ndio kila kitu changu.
Emma, unapenda Samsi?
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Na niulize swali lingine, mumeoana ama bado ndio mnafanya courtship?
Tumeoana.
Mumeoana? Wow. Na mumeoana kwa muda wa miaka mingapi ama muda mgani?
Kuna miaka 4 sasa.
Miaka 4. Wow, that is good. Unajua wengine wanasema ndoa ni ngumu, lakini ukiona mmekaa miaka 4, ah, Bwana asifiwe bwana.
Amina.
Unaonaje hii miaka 4 inakupelekaje?
Mimi kiupande wangu mbona matatizo ni ya kawaida tu hapa na pale, kama changamoto za kimaisha, lakini no,
Ukisikia boy child akisema matatizo.
Lakini upande wa mke wangu mimi nahisi sina tatizo lolote.
Una tatizo lolote?
Nipo mahali sahihi kabisa kabisa
Mahali sahihi umefika. Na niulize Emma, usiogope, songea tu kidogo tu hivi vizuri, ndio cameraman aweze kutuangalia vizuri. Director, tuko vizuri? Unatuona salama? Haya, nikuulize swali.
Naam.
Umewahi mcheat Shamsi bwanako lakini hujamcheat?
Bado sijamcheat. Bado.
Unajua mtu akisema bado sijamcheat, labda ana prepare kumcheat.
Oh, sijaprepare kumcheat. Nampenda sana mume wangu.
Unampenda. Wow. Haya, unapendwa.
sana.
Haya, na wewe umewahi cheat?
Kusema kweli bana, mimi bado na wala sijafikiria kuchiti mke wangu.
Hujafikiria?
Bado.
Wow, mali vipi ana safi.
Bana, vitu zingine haziongelee hapa.
Lakini ni vizuri. Unajua hii ni show ya watu wazima. Unaonaje mali safi? Unajua hakuna kitu nzuri kama kufurahia hiyo mali.
Ya, kwa kweli mali ni safi.
Mali ni safi.
Mali safi. Yaani ikifika ni wakati wa kupakua unaanza kuulizwa, ukiingia tu kwa nyumba unaulizwa utakula ama utakula kwanza?
Ah, uanzie wapi? Emma, haya, hiyo ni ya bwani mazito kabisa. Haya, unaonaje jamaa, kasi anaweza hawezi?
Kazi anaweza, zote mwenyewe unaona.
Sauti kidogo hata naona safi kabisa. Kasi anaweza.
Anaweza.
Wow. That's good. Basi, hebu salimia nini kwanza ile ya upendo kidogo. Kidogo unamhagi bwana, si ni wako? Mimi niko hapa. Wow, mapenzi yanatawala. Anyway, sasa Shamsi, simu zenu nilikuwa nishachukua ndizo hizi. Nataka basi tuweze kuangalia kidogo tu nisije nikakupotezea muda, manake umekwisha kuniambia huko mahali unataka kuingia kazi night shift.
Ya.
Sitaki kuwestia muda. Sijui nianze na simu ya gani. Hii ni ya girl child ndio yako.
Ya, hiyo ni ya mke wangu.
Haya, na hii ni yako. Wewe kwanza nishikie hii ni yake. Wacha nikae nayo hapa. Wacha ikae hapa. Haya, tuanze na prefer tuanze na simu ya girl child, manake huwa wanapenda kusema ladies first. Haya, hebu naomba uniwekee pattern.
Ni ya kazi gani tena?
Pattern tunataka tuangalie kama kuna penye unamchiti huyu. Maanake si umeniambia umchiti.
Mimi nampenda mume wangu, siwezi kumcheat.
Ni sawa, unampenda.
No, babe.
Lakini sasa tuangalie ili tumuhakikishie, manake anaweza kuwa anasuku ni kama unamchiti.
Mume wangu ananipenda, hawezi kunishikia chochote.
Babe. Si tunatambua kuwa nampenda. Lakini kwa sababu ya ile haraka haraka, unajua nini, lazima tumalizie kwa wakati, itabidi kule kazini.
Na unajua nimewaambia nikipata mkoroyo umchiti wewe na yeye hakuchiti, kuna zawadi yenu bado. Si tushaongea.
Basi weka hiyo pattern. Ruhusu kidogo.
Hey, pattern yenyewe inatawala hata kio kizima. Nashukuru bwana. Kuna huyu ni mamu. Kwanza umemsefu aje huyu bwanako?
Habi.
Habi. Wa, hapa mapenzi yanatawala kabisa. Message naona ya kwanza kuna mamu. Ile funguo ni sapeana. Kuna Karo. Karo ni msichana. Ni rafiki yako huyo Karo. Manake naona unamwambia vipi kuhusu ile nguo sijui nini. Kwa muongea mambo ya nguo. Kwani unauza nguo vipi? Sawa. Na K4.
Samahani kidogo, naomba hiyo simu ni kuna kitu nataka kufanya kidogo, dakika 2 tu nafika.
Nini?
Ni simu nahitaji.
K4 ni nani?
Kevo ni rafiki yangu ya rafiki.
Ni rafiki yako tu. Wacha kwanza tuingie kwa K4.
Na, lakini kabla hujaendelea naomba hiyo simu kidogo, dakika sekunde 2 basi niongee kitu na
Hapa dakika 5 tu tuangalie, tunamaliza.
Babe, hold.
K4 K4 naona hapa unamwambia
samahani.
hai. Hai. Lakini nikuulize, K4 ni nani? Ni rafiki yako. Ni rafiki yako.
Ni rafiki.
K4 ni rafiki yako.
Rafiki.
Bwanako anamjua?
Sijui. Mwingine anamjua.
Hebu bro, njoo kidogo.
Lakini
Wacha kidogo, we simama hapo kidogo. Wacha, kuna kitu nataka kumnongonezea huyu. We. Bro, unaona hapa? Kuna haya, unaona hapa bro. Kuna huyu Kevo na ninaona kama hapa kuna kakitu. Lakini wacha nikuulize. Mko na mtoto na huyu mke wako?
Ndio.
Mko na mtoto?
Eh.
Halafu kuna huyu jamaa, unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu angalia hapa. Kuna huyu mtu anamwambia "Hi my dear", halafu akamwambia kaa na huyo mtoto hivyo hivyo, nimalizane na hii nyang'au ndio nikuje kumalizana na mtoto.
Hebu ngoja kwanza.
Wacha kwanza.
Ngoja. Ngoja, hebu lete simu.
Wacha kwanza tumalize message.
Ngoja, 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 ngoja.
Tumalize message.
Nisikilize, ngoja nisikilize. Hii simu ni ya mke wangu, sawa?
Ni sawa, ni ya mke.
Nipe nisome huyo hii simu.
Wacha kwanza, angalia, angalia.
Nipe hii simu nisome hii message.
Tuangalie pasi na wewe.
Ah.
Tuangalie na wewe.
Wewe.
Ah, vipi bwana boy child? Hapa tayari unachezwa.
Wewe.
Eti mtoto
Mimi ni kitu gani nakufanyia? Ni kitu gani ulitaka kwangu nikakosa kufanyia? Eh? Hivi nikuulize, Kevo ni nani? Kevo ni nani? Nakuuliza, nataka uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli kabla sijakufanya kitu kibaya. Eva, nitakufanya kitu kibaya. Eva, nitakufanya kitu kibaya. Nataka uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli.
Hapa anamwambia eti nimalizane na huyu.
Wewe tulia bwana.
Ah, usimi nasoma message nawe.
Tulia. Tulia. Kwanza haya
Sijui. Wacha kwanza atuambie alikuwa amepeleka mtoto wapi?
mimi nafikiria unafanya mambo. Mtoto kwa mtoto kwa mtoto kwa niambie ukweli, mtoto kwa mtoto kwa
Amepeleka mtoto wapi? Wacha kwanza kumpiga.
Tulia. Wewe tulia.
Wacha kwanza tuangalie.
Nimekwambia utulie. Tulia.
Sawa sawa, wacha kwanza tuangalie message, tumalize message nawe.
Wewe mtoto kwa tulia. Wewe.
Ah, sasa mimi sitaki vita bana.
Ema, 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 Ema nakutibua Ema.
We. Sio hivyo. Sio hivyo. We. Wacha kwanza, wacha kwanza. Njoo. Njoo hivyo, sio hivyo.
Wewe ndio umefanya mambo yote wewe.
Sio hivyo, wacha kwanza, wacha kwanza we unapasua simu, unapasua simu, unapasua simu.
Wewe.
Ah, sio hivyo. Ai, director, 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 director.
Wewe ndio umesababisha mambo. Wewe ndio umesababisha.
Ah.
Wewe sasa
Sio mbona vijana nyinyi, mbona mna utoto nyinyi?
sasa ngoja.
Mambo gani sasa mnafanyana sasa?
Huyu sasa inakuwaje huyu anakuja ananiharibia mambo yangu. Anakuja anaharibia mambo yangu.
Sasa huyu naye.
Wewe unaharibia mambo yangu vipi wewe?
Sasa wewe unasaidiwa.
Wewe.
Unasaidiwa nawe.
Nisaidie kitu gani?
We.
Kwanza lete simu yako.
Ah, simu hata umeangusha huko nawe.
Lete simu yangu. Lete simu yangu.
Simu imeanguka huko.
Lete simu yangu.
Simu imeanguka.
Simu yangu hii si yangu. Lete simu yangu.
Ai. We.
Lete simu.
Simu. Sasa bana.
Sikia. Wewe ndio umesababisha mambo yote.
Si. Ah ah.
Wewe ndio umesababisha mambo yote.
Ni sawa, unajua bro, wacha nikuambie. Huyu mtu si chukua
Cameraman alafu.
Tulia, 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 tulia.
simu yako basi.
Wewe.
Chukua simu yako we uende. Chukua simu yako uende.
Nakuharibu wewe.
Chukua simu yako we nenda tu.
Wewe. Tutapatana.
We nenda. Lakini bro usiwe hivyo.
Sikia, tutapatana.
Sio hivyo bro nawe.
Wewe ndio umesababisha mambo yote.
Bana. Ah, bro usiwe hivyo. Ai. Huyu mwanaume vipi? Ai. Bana. Kazi gani hii mwanaume anakaa kama hata angalia ananichafua huko. Hey. We, nimekuja kuyasoa mimi. Nimekuja kujitakia mambo yenye hata sikutarajia kabisa. Director, huyu jamaa sasa anaenda wapi? Si ataenda kutandika yule. We, huyu director, inabidi tumefuata huyu mwanaume huko. Naona ataenda kupigana na yule mwanadada. Ataenda kumuumiza bwana, hata sasa niharibia viatu zangu. Huyu mtu. Director kati tuende tumfuate huyu.